Za sauti shamba zuri halisi. Namshukuru sana Mungu Baba kwa ajili ya lango la leo au siku ya leo ambaye ndiyo rasmi amenisimika na amenipaka mafuta. Ni tukio ambalo halikuwahi kutokea kwangu, lakini leo limetokea. Ninajua ni kusudi la Mungu Baba, na ahadi naye ahidi kwamba sisi hatufanyi kazi sisi wenyewe. Tunamshukuru Mungu Baba, kila siku tunapokea sauti toka kwa Baba halisi, ndio kiongozi wa kanisa hili, na yeye anapokea sauti moja kwa moja tangu kutoka kule kwa Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo ni waahidi tu, kama yeye hakuwahi kudanganya Baba halisi, basi kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Kama magonjwa atapona, biashara zitakuwa vizuri, ujambazi Njombe utafutwa, na mambo mengine mazuri mengi yataendelea kutokea. Ushirikiano, kwa sababu kanisa hili limejengwa sana na unyenyekevu na utii. Kwa maana ile sauti nitakayokuwa naleta sio yangu, na mimi nitakuwa nimeipata kutoka kwa Baba halisi. Kwa hiyo na wao wanitii kama ninavyomtii Baba halisi.
Moja kati ya falsafa za kanisa halisi la Mungu Baba ni kufanya kazi na kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uchumi mzuri. Ni miongoni mwa falsafa ambazo tumeshuhudia kiongozi wetu ambaye ameondoka alikuwa akizihimiza sana. Kwako likoje?
Kwangu ni hivyo hivyo, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba sisi tunapokea sauti kwa kiongozi wetu, na sisi kanisa ni uniform au tunasema familia, kwa maana kwamba kuna mambo matatu ndani ya kanisa: kuna upendo usiobagua, kuna uzalishaji na kuna utawala wa amani. Kwa hiyo kanisani kwetu na kwenye jamii tunasisitiza kila mmoja afanye kazi, kwa sababu majira hii moja halisi, kila unachofanya ni ibada, na ndio maana tunasema ibada ni uzalishaji. Kwa hiyo ninawahimiza tu jamii, nawahimiza kanisa, nawahimiza hata wenzangu huko tunapofanya kazi, tufanye tu kazi kwa uaminifu, tujitume, mambo yataenda kuwa mazuri.